الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: القاعدة الأولى أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر، وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Anasema al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdil-Wahhaab rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Qawaid al-Arba, misingi minne. Leo anaanza kututajia msingi wa kwanza, Al-Qaidatu al-Ula, msingi wa kwanza katika misingi ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja katika Qur'an. Anasema msingi wa kwanza, an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum rasulullah, ni kujua kwamba makafiri ambao aliwapiga wao vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir, wao ni wenye kukiri, ni wenye kukubali kwamba Allah Ta'ala ndiye muumba, ndiye mwenye kuyaendesha mambo, kwamba Allah Ta'ala yeye ndiye al-Khaliq, ndiye muumbaji, al-Mudabbir, mwenye kuyapanga na kuyaendesha mambo ya ulimwengu. Jambo hili walilikubali makufar, makafiri ambao walipigana vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anna dhalika lam yudkhiluhum fi lislam, na hilo pia halikuingiza kwenye Uislamu. Pamoja na kukiri kwao hivyo kwamba Allah yeye ndiye al-Khaliq, muumbaji, lakini hilo halikutosha likawafanya wao wawe ni Waislamu. Elewana? Suala la kuwa mtu anakubali kwamba Allah ndiye muumbaji na yeye ndiye anaendesha kila kitu, imani hiyo peke yake haitoshi kumfanya asiyekuwa Muislamu awe Muislamu. Ni lazima kuna mambo mengine ayakubali. Sasa hawa makufar walilikubali hili, na ushahidi wa kuwa wao walikubali jambo hili, wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Ta'ala aliposema Allah, qul man yarzuqukum min as-samaa wal ard, sema, yani waulize hao washirikina na makufar, ni nani anayekuruzukuni nyinyi mbinguni na ardhini? Ni nani anayewapa nyinyi riziki? Man yarzuqukum, ni nani anayekupeni riziki min as-samaa, kutoka mbinguni, riziki zinazotoka mbinguni, wal ardhi, na riziki zinazotoka kwenye ardhi, ni nani anayekuruzukuni nyinyi? Kadhalika swali la pili, amman yamliku as-sam'a wal absar, ni nani basi anayemiliki usikivu na uoni? Ni nani anayewafanya nyinyi mkawa mnaona? Ni nani aliyewafanya nyinyi mkawa mnasikia? Waman yukhriju alhayya min almayyit, na ni nani anayemtoa kiumbe kilicho hai kutoka kwa kiumbe kilicho mfu? Allah anaotesha Mmea ulio hai kutoka kwenye mbegu ambayo ni mfu. Unaweza kukata kipande cha mti ukakita kipande kile kikatoa mmea ulio hai, au mbegu ikawekwa pale ikatoa mmea. Allah yukhriju alhayya min almayyit, au akamtoa kuku kutoka kwenye yai. Sasa ni nani ambaye yukhriju alhayya min almayyit, anamtoa aliye hai au anakitoa kiumbe hai kutoka kwenye mfu? Wa yukhriju almayyita min alhayy, na anamtoa mfu kutoka kwenye kiumbe kilichokuwa hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayeendesha mambo, anayepangilia mambo? Tadbiru al-umur, mpangilio wa mambo ya ulimwengu. Dunia na mpangilio wake, na jua na mwenendo wake, na mwezi na vilivyomo ndani ya dunia, namna vinavyokwenda kwa mpango maalum. Ikhtilafu al-laili wan-nahar, tofauti za usiku na mchana, tofauti za kimaumbile ya wanadamu na mfumo wa kuzaliwa kwao na kuzaliana kwao. Ni nani anayeendesha mambo haya? Fasayaquluna Allah. Hawa washirikina na makufar watakujibu, watakwambia anayefanya hayo ni Allah. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba wao walikuwa wakikubali, kufar katika zama hizo walikuwa wakikubali kwamba aliyefanya mambo yote haya ni Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema afala faqul afala tattaqun, basi waambie hivi basi hamuogopi? Kwa nini hamumchi yeye ikiwa nyinyi muamini hivyo? Kwa nini hamuogopi yeye? Sasa mnawaogopa wengineo kina Lata na Uzza na Manat. Inakuwaje sasa ikiwa mnakubali kwamba mambo yote yanafanywa na huyo Allah, kwa nini nyinyi mnawaogopa hao wengine na kuwaabudu hao wengine? Afala tattaqun. Kwa hiyo hapa tunathibitisha, au aya hii inatuthibitishia, aya 31 ya sura Yunus inatuthibitishia kwamba makufari ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana nao katika zama hizo walikuwa wakikubali kwamba Allah ndiye muumba na yeye ndiye anayeendesha mambo. Pamoja na hayo na kukubali kwao huko, hilo halikuwaingiza katika Uislamu. Ina maana kuna kitu kingine walikuwa watakiwa wakikubali, nacho ndio hiki cha mwisho alichokisema Allah, afala tattakun. Kwa hiyo kaida hii ya kwanza inaonyesha kwamba ahlu shirki, watu wa ushirikina na kuabudu mizimu katika jahilia, walikuwa wakikubali tauhidu rububia, na hii ndio inaitwa tauhidu rububia, yani kumpwekesha Allah katika kazi zake, tauhidu llahi fi af'alihi, kumpwekesha Allah katika vitendo vyake na kazi anazozifanya na utawala wake juu ya watu. Na Uislamu wa kweli ni ule ambao mtu amekamilisha baada ya tauhidi hii ya kumpwekesha Allah kwamba yupo na yeye ndiye muumba na yeye ndiye anayepeleka mambo, utakiwa vile vile ukubali kwamba yeye ana majina mazuri na sifa zilizokuwa nzuri na hakuna yoyote anayefanana na yeye katika sifa zake na majina yake. Hayo pia hayatoshi, pia lazima ukubali kwamba ni yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa, na wewe ukafanya hivyo ukamwabudu yeye peke yake, mukhlisan lahu ddin. Kwa hiyo utakuwa umempwekesha Allah katika vitendo vyake anavyovifanya, kadhalika utakuwa umempwekesha Allah katika dhati yake kwa majina yake na sifa zake, na utakuwa umempwekesha Allah katika vitendo vya waja, yani katika ibada wanazozifanya waja kumfanyia Allah tabaraka wa taala. Ama kukubali moja katika haya na mengine ukayawacha, bado hujaingia katika Uislamu. Na miongoni mwa aya zinazothibitisha kwamba washirikina na makufaru wa wakati huo walikuwa wakiamini kwamba Allah ndiye muumba, Miongoni mwa aya hizo ni aya ya 9 katika Suratu Zukhruf aliposema Allah tabaraka wa taala, wala in sa'altahum, na ukiwauliza wao, man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna khalaqahunna al-azizu al-alim, watasema kwamba ameziumba mbingu hizo Allah aliye na nguvu mjuzi, aliye na nguvu nyingi na ambaye ni mjuzi sana. Wala in sa'altahum, na ukiwauliza wao, yani kuffar, ukiwauliza wao, man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliyeziumba mbingu na ardhi, la yaqulun, watasema khalaqahunna al-azizu al-alim, ameziumba hizo mbingu Allah ana nguvu, au Allah aliyeshinda, anawashinda waja wake kwa kila kitu, na yeye ndiye mjuzi. Kadhalika Allah amesema tena katika Surati Zukhruf hiyo hiyo ya 87, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun, ukiwauliza wao wenyewe ni nani aliyekuumbeni nyinyi, hawatosema kwamba sisi tumeumbwa na sanamu fulani, sisi tumeumbwa na mzimu wetu fulani. La, ukiwauliza wao ni nani aliyewaumba nyinyi, la yaqulun, watasema Allah, sisi tumeumbwa na Allah. Hakuna anayesema tumejiumba wenyewe au tumeumbwa na masanamu yetu. Fa anna yufakun, basi vipi wanageuzwa wakafuata njia nyingine wakaacha kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na katika Surat Luqman aya 25 Allah tabaraka wa taala asema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Na ukiwauliza wao ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema Allah. Sema alhamdulillah. Qul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Bal aktharuhum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kuisherehesha aya tuliyotangulia kuisoma ambayo ameitaja kwenye Al-Qawaid al-Arba'a, Ibn Kathir akasema yahtaju ta'ala ala al-mushrikin bi'tirafihim biwahdaniyatihi wa rububiyyatihi ala wahdaniyati ilahiyatihi. Anasema anatoa hoja Allah Ta'ala juu ya washirikina kwa sababu ya kukiri kwao upweke wake Allah na utawala wake Allah tabaraka wa taala, kama vile ambavyo mmekubali kwamba Allah tabaraka wa taala ni mpweke katika uumbaji wake na ndiye yeye peke yake aliyeumba na ndiye anayeruzuku. Kama vile mlivyokubali, basi Allah anawatolea hoja juu ya upweke wake katika ibada kwamba yeye ndiye anastahiki kuabudiwa. Faqala ta'ala qul man yarzuqukum min as-samai wal ard, akasema Allah ta'ala, ni nani ambaye anawaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Ay man dha alladhi yanzilu min as-samai ma'a al-matari fayashuqqu al-ardha shaqqa biqudratihi wa mashi'atihi fayakhruju minha habban wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba fa ilahun ma'a Allah fasayaqulun Allah. Ni nani yule ambaye anawateremshieni kutoka mbinguni maji ya mvua, maji hayo yakaipasua ardhi kwa uwezo wake Allah na kwa kutaka kwake, akatoa katika hiyo ardhi, fayukhriju minha, akatoa katika hiyo ardhi habban, nafaka, wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Allah tabaraka wa taala akatoa mizabibu, akaotesha mizaituni na mitende na bustani yaliyofungamana miti, akawatolea fakiha wa abba.
Fakiha ni taamu yutafakkahu bihi, ni chakula cha watu wanachokila kwa kujifurahisha, ni matunda, ni vyakula ambavyo havifanywi kuwa ni kande, kama vile machungwa, maembe, mafenesi na vitu vinginevyo katika jamii za matunda, mananasi. Mtu hawezi kuishi akakaa mwezi mzima yeye anakula machungwa tu, inakuwa ni ngumu, kwa sababu si chakula ambacho hakiwekeki akiba na wala hakifanywi kuwa ni kande, kinaitwa fakiha, yani yutafakkahu biha, watu yatalazzadhuna biha, watu wanakula kwa kujistarehesha. Wa abba, abba ni alkala bilughati ahli lyaman. Kala ni ushb, ni majani ya kuwalisha wanyama. Mataan lakum, ndio maana Mwenyezi Mungu katika baada ya hii akaleta maelezo mbele, wafakihatan wa abba, akasema mataan lakum wa lian'amikum, haya matunda ni starehe kwenu nyinyi, na hiyo abba ni kwa ajili ya wanyama wenu. Mataan lakum wa lian'amikum, inaitwa allafu waddawran, allafu waddawran, lakini ghairu mushawash kama wanavyoeleza wanawachuoni wa usuli. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ndiye anayetoa fakiha na ndiyo anayetoa abba. Sasa hivi kuna Mungu mwingine pamoja na Allah anayestahili kuabudiwa? Wao watasema ni Allah peke yake tu. Kwa hiyo afala tattaqun, ay afala takhafuna minhu, hivyo mumwogopi yeye. Ibn Kathir anaendelea kusema an ta'budu ma'ahu ghairahu, mkawa nyinyi mnaabudu pamoja na yeye Allah, mnaabudu kitu kingine, hamumwogopi yeye Allah kwa kushirikisha kitu kingine katika ibada. Tena biaraikum wa jahlikum, haya mnayafanya kwa maoni yenu tu na kwa sababu ya ujinga wenu. Wa qawluhu fadhalikum Allahu rabbukum alhaq, na kauli yake Allah aliposema huyo ndiye mola wenu wa haki. Alaya ay hadha alladhi i'taraftum bihi fa'ilun dhalika kulla, huyo ambaye mmemkiri kwamba yeye ndiye Allah, yeye ndiye aliyefanya yote hayo. Huwa rabbukum wa ilahukum alhaq, yeye ndiye Mungu wenu, ndiye mola wenu mwenye kustahili kuabudiwa, ndiye mola wenu na ndiye mola wenu anayestahili kuabudiwa kwa haki. Alladhi yastahiqu an yufrada bilibada, ambaye anastahili kupokeshwa katika ibada. Famadha ba'da alhaqi illa aldalal, basi nini kinafuatia baada ya haki zaidi ya upotevu? Fakullu maabudin siwahu batilun, kwa hiyo kile kinachoabudiwa asiyekuwa yeye ni batil. La ilaha illa huwa wahidun la sharika lah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye na hana mshirika. Fa anna tusrafun, basi vipi mnageuzwa kuiacha ibada yake kwenda kuabudu vitu vingine ambavyo sio yeye, na hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba yeye ndiye Mungu ambaye ameumba kila kitu na ndiye anakiendesha kila kitu. Kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu, basi hapo ndipo lilipothibiti neno la Mola wako juu ya wale waliofanya maasi, waliomwasi Allah tabaraka wa taala kwa kuendelea na shirki zao, na hali ya kuwa wao wanajua kwamba Allah ndiye muumbaji na ndiye mfalme aliye peke yake ambaye amewatuma mitume wake kwa ajili ya kumpokesha yeye peke yake. Kwa sababu hii basi wakastahiki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kukaa mahali pabaya ambapo ni katika moto. Qalu bala walakin haqqat kalimatu ladhabi ala lkafirin. Haya ni maneno ya Alimamu Ibn Kathiri rahimahullahu taala katika tafsiri yake juu ya aya qul man yarzuqukum min alsamai walard amman yamliku lsamaa walabsara waman yukhriju lhaya min almayit ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Ibn Kathir rahimahullahu taala akatoa maelezo hayo. Kwa hiyo darasa ya leo itakuwa yatuambia kwamba makufaru wa Makka au makafiri wa Makka na wengineo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana nao vita, wao wenyewe binafsi walikiri kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumbaji na ndiye anayepeleka kila kitu, lakini kukubali kwao huko hakukuwafanya wao wawe Waislamu, na sababu ni kwamba wao walikuwa wakimshirikisha Allah katika ibada.
Hukumu hii haitaishia kwao au haikuishia kwao peke yao, itaingia kwa kila mtu na kila nyumba na kila mahali, kila wakati na kila zama, ikiwa watu watakubali hivyo alafu wakamshirikisha Allah katika ibada. Narudia tena, hukumu hii haikuishia kwa washirikina wa Makka peke yao, maana wao wakiwauliza kwamba Mungu yupo na yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, wanakubali hivyo, lakini wakati wa kuabudu wao wanashirikisha, wanaviabudu vitu vingine pamoja na Allah tabaraka wa taala, wakastahiki kuadhibiwa wao, na hawakupewa hukumu ya Uislamu, wakawa wao si Waislamu kwa sababu ya kuvunja msingi wa ibada. Sasa hukumu hii itaendelea mpaka kiyama, katika kila wakati na kila zama, kila mahali, na kwa watu wote wale ambao wataikubali tauhidi ya rububia, yani watakubali kwamba Allah ndiye muumbaji na yeye ndiye anayeendesha mambo na ndiye anayeruzuku na ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha, lakini bado ikawa katika ibada zao wanafanya ushirikina. Hukumu hii itawagusa wao, na bado Qur'ani inawaambia afala tattaqun, basi hamuogopi? Baada ya kuyajua hayo hamuogopi kumshirikisha Allah katika ibada tena, na hali ya kuwa mshajua kwamba yeye ndiye aliyeumba peke yake, hawa wengine nao ni wa nini? Wallahu ta'ala a'lam. Itatosha kwa leo insha Allah. Kwa darasa ya kesho tutaendelea na alqaidatu thania, qaida ya pili. Tutasikia majibu waliotoa washirikina juu ya jambo hili. Kwa nini nyinyi mnaabudu vitu vingine na hali ya kuwa Allah yeye ndiye kila kitu kama mnavyokubali? Kwa hiyo jawabu wataitoa kwenye, itatajwa kwenye kaida ya pili, wanasema nini wao, alafu tutalinganisha jawabu ya watu hao na jawabu ya watu wengine ambao wanafanya shirki, kumshirikisha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.